Na kuna yule Uwais ambaye mara nyingi anakuwa anaimbwa katika zile kasida za Qadiria, ambayo Uwais ambaye hasa asili yake ni Somalia, katika wanasema katika mji wa Gade, sawa. Kuna yule Uwais ambaye mara nyingi anatajwa katika zile kasida za tariqa. Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami lamma raaitu bihi yaqina fasihtu sayhata bihtimami ya rabbi salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami, kwamba Uwais amekuja kukuomba msaada, mnyoshe mkono wako mtukufu. Hizi ni kasida ambazo zinakuwa zinaimbwa katika tarika, lakini si Uwais huyu ambaye ametajwa katika hizi kasida. Ni Uwais aliyetajwa kutoka Yemen katika tumbo la Muradi na Qaran, ambaye Uwais huyu mwingine ni kwamba hata wakati mwingine watu walipokwenda, wakati nasoma Mombasa kwenye mwaka 87, 88, 89, kuna ambao waliwahi kuvuka, bado nchi zimetulia tulia, walikwenda mpaka wanasema kwenye kaburi la huyu Uwais, Annabi sallu ala salawatullahi alayhi babullahi ahmada Uwaisu hawa alayhi Annabi sallu ala salawatullahi alayhi tara turbatan nabi Uwaisu hawa alayhi Annabi sallu ala salawatullahi alayhi. Unaweza ukajiuliza Rusaganya amezijuaje? Kwa sababu kuna wengine wakinisikia ninasoma hizi kasida sema huyu amepinda bwana, yaani mtu ananitoa katika nini? Kama una kawaida ya kumtoa Muislamu mwenzako katika Uislamu, umechukua hukumu ya uungu. Je, ukichukua hukumu ya uungu we ni nani? Sasa hawa ni walimu wetu waliotusomesha tukiwa wadogo na tumehifadhishwa bado wadogo, havitoki kichwani. Sawa, bado vipo. Na hawa ni mashekhe wangu, sintothubutu hata siku moja, hata ibilisi anajua siwezi kuwatukana. Sasa ni vitu ambavyo tumehifadhishwa bado wadogo, kama vile kama wanangu hao. Sasa unajua kile kichwa kile ukijaza vitu mpaka uzeeni vinaganda, lakini hapa kichwa changu hivi sasa ukisema ujaze vinatoka toka tu, kwa sababu kichwa kishajaa, kisha kuwa na nyufa nyufa nyingi sana. Ndio maana wanasema alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajar fi alhajar walilmu fi alkibari kanaqshi ala alma. Kusoma utotoni katika umri kama ule, yani vitu vinakaa kichwani, ni kama vile mtu, haya maandishi mnaona kama haya maandishi yaliyoandikwa hapo ukutani hapa, sawa? Haya huwezi kuyafuta hata kwa maji, hayafutiki. Kufutika hapa ni kuvunja, sawa? Lakini kusoma uzeeni, yani kwa mfano hivi nilivyo, unipeleke nikaanze sana ula thanawi, sawa, mpaka sana thalitha thania, vitu vinatoka, sawa, vitatoka kabisa. Kwa sababu gani? Kichwa tayari kimeshakuwa na mambo mengi, lakini pale sasa vile ni vitu ambavyo vimejazwa sisi bado wadogo, kutoka nyumbani pale Mwamgongo kwa Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, umetoka hapo Sheikh Alfan Muhammad Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda, kuna kina Sheikh Kabeke pale, Sheikh Eid Hassan Kibura, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Hawa ndio Ujiji yenyewe ile. Mtu akifika pale akamwambia siwajui, unaambia wewe ni wakuja, wewe Mrundi au Mkongo, sababu hao ndio Makuraishi wenyewe. Sasa hivi vitu vilijazwa kichwani, sawa? Ndio maana hata ile baraza nji yenyewe nimehitimishwa mara 5 kwa fimbo hapa. Abtadiul imlaa bismi dhati aliyya, kibao mpaka Allahumma ya basita alyadaini bil atiya, kibao ya man idha rufiat, vitu vimekaa sawa. Sasa ndio maana ninasoma hizi kasida, nazo nyingi sana, bado zipo kichwani, bado zipo kichwani.
Allahu Allahu ilahu al-khalqi ya Allah ya man yara wa la yura ilahu asaluka Allahumma dhal jalali al-qurba wal wisali wan nawali wa bil kashfi al-ayani wal adhani shahidna bil jamali wal kamali. Allahu Allahu ilahu al-khalqi ya Allah ya man yara wa la yura ilahu. Hawa ni mashekhe wetu, wachukie wewe watukane wewe, lakini mimi Allah ni shahidi, siwezi kuwathubutu kuwatukana. Ni walimu wangu, sawa, ndio walinitoa kwenye tope la kuto kujua alif na kibao. Madrasa rafiki yangu wewe, alif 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 alif, ukisoma wewe kibao chwa, sawa. Kwani Rasulullah alipoambiwa ikra akasema sijui kusoma. Jibril akamwambia, nakwambia soma, akamwambia sijui. Jibril alimfanya nini? Si mtume anasema faghattani, akaniminya, fa akhadhani, akanikamata, faghattani, akanifinya, hata akhadha minni aljuhd, mpaka nikajisikia vibaya maumivu. Akaambia ikra, mtume akasoma ikra tayari, sawa. Sasa ndio maana wakati mwingine tunaona watoto wetu hawa wamehifadhi Qur'ani yote, anasoma mpaka unasikia raha, unadhani ni hivi hivi tu. Ah, subhanallah. Wakati nasoma Kisauni pale Kisauni kulikuwa kuna kitengo cha kuhifadhisha Qur'an, walikuwa vijana wa Kitanzania pale, Sheikh Ramadhani rahimahullah na wengineo. Yani sisi tupo msikitini saa 4 saa 5 tunajisomea, basi wao mwalimu yuko pale Sheikh Abdul Qayyum. Basi namna anavyomkamata yule mtoto unaona tabu. Tulikuwa tunatoka hapo tunakwenda kujificha, maanake anamnyanyua yule mtoto mpaka unaona tabu, lakini akisoma Qur'an sema masha Allah, Allahu akbar, tadhani ile Qur'an imezaliwa nayo, lakini ameminywa. Sawa. Sasa ndio maana hata hivi vitu tunavyosoma hizi kasida, kuna watu wataona kwenye mitandao kwa watakomenti, wengine watatukana, huyo bwana sufi, sawa, mi sufi, huyo khurafi, sawa, huyo amepinda, sawa, huyo hizbi, sawa, huyu jamaa hafai, sawa sawa, wala usipate tabu. Bali linsanu ala nafsihi basira. Ukirejea tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah na kutuma urejee katika tafsiri aya hii, bali linsanu ala nafsihi basira, Aljamiu li ahkam alquran, akasema qala alhasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida, huyo hafai, kapinda, msimsikilize huyo, kapotea, lakini yeye mwenyewe kaongoka. Kama huna hili nani? Kama huna doa, mwenzako ana doa, basi wewe una madoa, shughulika na yako, kwa sababu utakaposhughulika na mambo ya wengine yatakupata yasiyokuwa ambayo sahihi. Shughulika na yako. Kuna mtu mmoja, nimalize darasa langu kwa siku ya leo. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya biashara, kwa siku akiuza ameuza 50,000. Kisa waqia. Kwa siku ameuza 50,000. Subhanallah, wanasema from nowhere Allah akamleta mtu. Yule bwana mteja kila Ijumaa ananunua mzigo pale dukani milioni 2. Kila Ijumaa ananunua mzigo milioni 2, anaweka kwenye kikeri, anaondoka na mzigo wake. Sasa kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis akiuza 50,000, siku nyingine anauza 40,000, siku nyingine ameuza 150,000. Lakini Ijumaa anajua kesho hakika. Kwa hiyo mara tatu yule bwana amekuja anachukua mzigo wa milioni ngapi? Milioni 2 kila Ijumaa. Yule bwana alishangazwa sana, mpaka anarudi nyumbani ana milioni 2. Alishangazwa sana, vipi? Ikabidi yule mteja wake alipochukua mzigo akawa anamfuatilia kutoka Kariakoo, kamfuatilia, amemfuatilia yule mteja yuko kwenye kikeri, amemfuatilia, amemfuatilia yule mteja amekwenda mpaka Pwani. Yule bwana mwenye biashara ya Kariakoo anamwangalia tu na milioni 2 zake ziko nyuma. Huyu bwana yuko na mzigo wake tu, ima alikuwa anamuona au hamuoni, anamfuatilia tu. Basi yule bwana mwenye ule mzigo ambaye ananunua milioni 2 na kikeri chake na mzigo wake, akafika baharini, akaingia ndani ya maji. Akaingia ndani ya maji. Sio, mnanielewa vizuri? Alipoingia ndani ya maji, Akapotea. Na wala hakumuuliza mbona unanifuatilia. Akaingia na kikeri chake mpaka ndani ya maji. Alipoingia ndani ya maji yule bwana akarudi Kariakoo. Sitaki kutaja ni eneo gani. Aliporudi Kariakoo, Ijumaa inayofuatia yule bwana hakuja. Zero. Ijumaa inayofuatia hakuna mzigo wa milioni 2. Mpaka leo hajarudi. Hatimaye yule bwana ametoka kwenye milioni 2, subhanallah, anapanga kwenye meza vijikaranga kutoka kwenye milioni 2. Yule bwana alikuja tena akamwambia, kwa nini unanifuatilia mambo yangu? Kwa nini unanifuatilia mambo yangu? Akachukua mzigo wa milioni 2, hakurudi mpaka leo. Yule bwana ile dhiki imemkaba hapo. Waarabu wanasema man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi. Chukua hiyo my friend, chukua hiyo mithali ya Kiarabu hiyo. Man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi. Man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi, atakayejishughulisha kujiingiza katika mambo yasiyomuhusu yatampata mambo ambayo hatakuwa radhi nayo. Shughulika na yako, ya watu yaache. Kwani unamfuatilia? Na jamaa hajarudi tena, hakuna milioni 2 wala 50,000. Sawa. Kwa hiyo mwanadamu, shughulika na matendo yako kwanza, la sivyo mfate mwenzio mnasihi, lakini huwezi kwanza kumnini, unasikia? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa, manake chukua mfano, kila siku umekaa hapo, sawa, si ndio mtaa mwenye mkuu? Kila siku ukikaa hapo anapita mtu anakupa buku, alafu anaelekea upande wa dua huko. Kila siku anakupa buku, karibuni wiki nzima anakupa buku. Kwa hiyo ameshakupa wiki elfu ngapi hapo? 7,000. Alafu sasa hii siku ya saba unamfuatilia, baada ya kukupa buku unakwenda mpaka kwenye kona pale. Ule mtaa unaitwa mtaa gani ule? Ule ambao unaingia na Takadiri, unakwenda mpaka Takadiri, unafuatana naye mpaka kwenye ile madrasa ya Shabab, sawa? Mpaka unakwenda kule, unamuona anashuka kule bondeni, anavuka daraja, anakwenda pale kwenye car wash, anavuka, anakwenda pale, anavuka mpaka kwenye sehemu ile ya magari wanavyoosha, unamfuatilia tu, mwisho pale unamuona ameingia mtoni. Alafu siku nyingine unamuona anakuja, bana, vipi, mbona nifuatilia bana? Halafu harudi tena, hata wakukupa jelo hayupo. Man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi. Kwa hiyo hawa ni mashekhe ambao walitufundisha sisi, hatuwezi kuwasahau. Rahimahumullah, rahimahumullah, rahimahumullah. Sababu hata kwa Sheikh Muhammad Nasr mimi nimekaa, Sheikh Muhammad Nasr rahimahullah nimekaa alipokaa na Oysterbay, nimekaa wiki nzima pale, kila baada salatul fajr ni adhkari tu. Halafu nikawahi kwenda kumtembelea pale alipokuwa anakaa jirani na Ikulu, Sheikh Muhammad Nasr rahimahullah. Kwa hiyo kichwani hapa pana vitu, ukiniona tu mtu wa kawaida tu, lakini kichwani kuna vitu. Sasa ninapokuwa navisoma unaweza kusema ah, kumbe shekhe sufi, mi sufi. Kama nitakuwa sufi, nitakuwa plastiki, shauri yako. Nitakuwa yeboyebo, shauri yako. Mi sufi, hizbi, sawa. Afu nimepinda mwanangu, yani nimepinda kinoma. Unanifanya nini sasa? Huwezi kunifanya chochote. Hivi eti una uwezo wa kuniingiza motoni wewe? Wewe una uwezo wa kuniingiza motoni? Una uwezo wa kuniingiza peponi? Anayeweza kuniingiza motoni ni nani? Allah. Ni sababu ya nini? Matendo yangu. Na anayeweza kuniingiza peponi ni nani? Ni Allah. Sababu ya nini? Matendo yangu. Lakini ukasema huyu maana namna alivyo anaonekana sufi sufi, hafai, achaneni naye. Hata ukimkuta anaswali usiswali nyuma yake. Hiyo hukumu uliyochukua ni mwenye uwezo huo ni nani? Allah. Je, ukiwa na sifa hiyo ni sahihi? Sio sahihi. Sasa ndio maana nilikuwa nazipiga hizo.
Nabi sallu ala salawatullahi alayhi babullahi ahmada uwesu hawalaihi. Nabi sallu ala salawatullahi alayhi tara turbatan nabi uwesu hawa alayhi. Annabi sallu ala salawatullahi alayhi. Sawa. Eh? Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya ghuthu, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, madadi ya... Vitu vipo hapa, lakini sasa wewe kasirika unavyojua, comment utakavyojua, my friend, you are wasting your time with nothing. Sawa? Huwezi kunifanya chochote. Mwenye uwezo wa kunifanya chochote ni nani? Allah. It's not you. Mind your business. Assalamu alaikum.